Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, katika jina takatifu la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wako, ninakushukuru kwa kunipa nafasi nyingine ya kuendelea na somo letu lile lenye kichwa cha habari kinachosema ikimbie zinaa. Leo nitakuja na mistari mifupi mifupi inayoonyesha kwamba hichi kitendo cha zinaa au uasherati au uzinzi ni kitendo kinachokataliwa na Mungu kwa asilimia 100% na ni kitendo cha hatari. Tutaanzia na Methali 6 mstari wa 32. Mstari huu unasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Yaani kitendo cha wewe kulala na mwanamke, mwanaume kulala na mwanamke, maana yake ukishaambiwa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana yake ni mwanaume. Kumbuka mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Sasa unapomuongoza mwanamke kwenda kulala naye, Mungu anakuambia ya kwamba wewe huna akili kabisa na unafanya jambo la kuiangamiza nafsi yako. Hilo jambo la uzinzi unalolifanya na mwanamke, ina maana umekubali kuiangamiza nafsi yako. Anything can happen. Yaani jambo lolote linaweza likatokea baada tu ya wewe kufanya uzinzi. Si lazima ugue maradhi yanayotokana na uzinzi. Jambo lingine lolote linaweza likatokea. Haya, tunakwenda kwenye mstari mwingine, Mathayo 5, Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 27 na 28. Mmesikia kwamba imenenwa, imenenwa usizini. Huyu ni Yesu Kristo. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu Kristo anawaambia, mmesikia kwamba imenenwa ya kwamba usizini. Hilo anafahamu, mnalijua. Sasa yeye anatangulia mbele zaidi, anasema mimi sasa nawaambia, kila mtu anayemtazama mwanamke kwa kumtamani anakuwa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Moyo ndio unaosukuma damu, moyo ndio unaoperate mwili huu. Kwa hiyo kama ndani ya moyo wako umekwisha ingiza dhambi, ina maana umekwisha amua moyo wako maisha yanayoendeshwa na moyo wako yakatishwe. Yaani kila azinie na mwanamke, kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo wake. Moyo ukishatenda dhambi, ina maana uhai uliopo ndani ya moyo unakuwa umetoweka. Ndio maana ya sentensi hii, na nataka kukutuambia kwamba ni vyema katika habari nzima ya uzinzi tuanze kuukimbia uzinzi kwa kujizuia kumtamani mwanamke, na hauwezi ukamtamani mwanamke pasipo kumwangalia na kumtathmini. Kwa anakutaka usio unawaangalia wanawake na kuanza kuwatathmini, kwa sababu ukishaanza kuwatathmini, mwisho wa kuwatathmini ni kuanza kufikiria kuhusu kulala nao. Sasa kile kitendo cha kufikiria tu, mwanamke huyu anafaa kulala na mimi, hata kabla hujalala naye umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Kwa hiyo inatakiwa hii uizuie mapema, hii dhambi ya kutamani uizuie mapema, isije yakakufika haya ya kuzini ndani ya moyo wako. Tunakwenda Marko namba 8, Marko 8 mstari wa 38. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu naye atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika. Yesu Kristo katika dhambi hizi, Yesu Kristo anaeleza hivi: maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Hapa ameweka mambo makubwa mawili. Dhambi ya uzinzi imetengwa kama dhambi inayojitegemea na dhambi nyingine zote zimeingia katika kundi la dhambi. Ina maana dhambi ya uzinzi ni dhambi kubwa ambayo ni sawasawa na wingi wa dhambi nyingine zote ambazo anazifanya binadamu. Angeweza kusema hivi Yesu Kristo, katika kizazi hiki cha dhambi, ina maana angeichanganya na dhambi ya uzinzi, lakini kwa kutambua uzito uliopo katika dhambi ya uzinzi ameitenga. Amesema katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi. Maana yake mtu yote anayetenda uzinzi tayari anakuwa ametenda dhambi inayojitosheleza yeye kuingia kwenye maangamizi, na anapokuja kuunganisha na hizi dhambi nyingine inakuwa ni katika kukamilisha. Lakini dhambi ya uzinzi, Yesu Kristo hapa ametaka kuonyesha ni dhambi yenye kujitegemea na ni dhambi kubwa kwa kuitamka peke yake, kizazi cha uzinzi na dhambi. Luka 18. Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akasema, Mwalimu mwema. Luka 18:18 mpaka 20. Tena mtu mmoja akamuuliza akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu, naye ni Mungu. Akamuuliza yule mtu, wazijua amri? Akaanza na amri gani Yesu Kristo? Akaanza na amri ya uzinzi. Wazijua amri? Akazitaja Yesu Kristo: uzinzi, usiue, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ziko nyingi. Kwa nini Yesu Kristo anaanza na uzinzi? Ni uzito ule ule uliopo katika amri ya uzinzi. Kwa nini asianze na usiue? Kwa nini asianze na usiibe? Kwa nini asianze na usishuhudie uongo? Kwa nini asianze na mheshimu baba yako na mama yako? Moja kwa moja Yesu Kristo alianza kumuuliza, je, wazijua amri? Anazitaja, anaanza na uzinzi. Ni uzito uliopo katika amri hii, ni vyema tukaikimbia zinaa. Waefeso 5, lakini uasharati, Waefeso 5:3 mpaka 5. Lakini uasharati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, maandiko yanasema si vyema ukasikika unashiriki uasharati, ukasikika unashiriki uchafu wa aina yoyote. Maneno ya upuuzi hatakiwi kutamkwa na wewe, mambo ya ubishi hatakiwi kufanya na wewe. Unatakiwa kuwa ni mtu wa kushukuru. Mambo ya kutamani hayatakiwi, mambo ya uchafu hayatakiwi. Ukishakuwa mtakatifu, uasharati haustahili kabisa kutamkwa katika maisha yako. Tunakwenda Wathesalonike 4. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasharati. Mapenzi ya Mungu ni watu wote wajitakase au watakaswe waepukane na uasharati. Jitakase kwa kuacha kushiriki uasharati, jitakase kwa kuikimbia zinaa. Ndiyo maneno yanavyosema hapa. Hiyo hiyo Wathesalonike 4, 1, 4, 3 na 4. Tunakwenda 4. Kila mmoja wetu na ajue kuuweza mwili wake. Kila mtu ajue namna ya kuumudu mwili wake. Usiwache mwili kwa kushinda, usiwache mwili kwa kuingiza kwenye tamaa. Yaani uwe na uwezo wa kuumiliki na kuutawala mwili wako, usikutie kwenye dhambi. Kila mmoja wetu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu. Uweze katika kuufanya mwili wako uwe ni mwili mtakatifu wenye kuheshimika. Mwili wako usishirikishwe katika hali ya tamaa mbaya kama watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu ndo wanaoshiriki mambo haya ya uasherati, mambo ya tamaa mbaya. Ndio maana anasema watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni wale ambao wanaongozwa na shetani. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kuweza kunifikisha katika somo hili, katika kipengele hiki. Ni matumaini yangu watakuwa wamenielewa. Naomba amani yako iwe nami pamoja nao. Haleluya, amen.